Huyo.
Kuja kusalimia tu mambo.
Zedi, njoo bana tukusalimie bro. Njoo bana. Bana tumeumbuka.
Mmeumbuka eh?
Nilikuwa napiga piga story kwamba tuone ni kweli ya hizi story au si kweli, yameisha au yapo, kumbe yapo.
Kumbe hapo eh? Yanaendelea wala kwake. Lakini sisi tunaishi pamoja kwa sababu ni mke na mume. Tutawaonesha vyeti ili wa mdomo ufunge, yani waongee kwa wivu tu, wasizungumzie kuhusu undani kwamba hawa wanazini au wameoana.
Tulize.
Mimi nathibitisha kwamba ndoa imepitishwa na tutawaonesha vyeti wala wasikonde. Zedi amenizidi mwaka mmoja na miezi 6. Yaani yeye amenizidi mimi. Kwa hiyo hayo mambo ya kuniambia mzee, basi mimi niko na mzee mwenzangu. Wajumlishe tu, yani wasiniweke ya mzee amechukua mtoto wa watu mkubwa mzima huyu. Kaanza kumua binti kiziwi lini? Miaka huko imepita karibu 10.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, bana, shukran kwa wewe ambaye unachukua time yako na kukaa na Choche ya Jicho la Uswazi, sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana, kwa mara nyingine tena, kwa sababu sio mara ya kwanza tumepiga story na dada yetu wa kuitwa Wastara. Leo kwa mara nyingine tena tunapiga story. Sister, uko poa?
Niko poa kabisa.
Unaendelea?
Namshukuru Mungu.
Mungu ni mwema.
Mwema kabisa.
2020 mwaka ambao Watanzania wanasema mwaka wa uchaguzi mkuu. Ukasikia Wastara number 1, Rais Magufuli akaimbiwa bae, ukaanza kujiuliza Wastara naye kuimba kaanza lini jamani?
Halo, mimi kuimba mpaka sasa hivi na miaka 12 toka nimeanza kuimba.
Miaka 12.
12. Na sijawahi kuacha hata mwaka mmoja kuimba. Na ukiangalia hata channel yangu YouTube unazikuta nyimbo zaidi ya 8 ambazo sasa ni video hizo. Kwa hiyo kuimba nimeanza kitambo sana, kabla ya wasanii wengi sana hawajaimba. Yeah.
Hatujatilia tu nguvu nguvu zaidi kule au
Yeah, of course sijatilia nguvu sana kwa sababu mimi naimba sana nyimbo za kijamii. Kwa hiyo unakuta nyimbo za kijamii ni kwenye matamasha labda ya wanawake, ya watoto. Hivyo yani ndo naenda kufanya, naenda kuperform. Lakini kinyume na hapo, nyimbo ya kijamii huwezi kwenda kuperform kwenye sherehe, kwenye nini. Na hata hiyo nyimbo ambayo umeisikia niliyoimba ya Magufuli, naweza kusema mimi nimeimba kabla ya wasanii wote walioimba.
ya muda.
Yaani kabla ya wasanii wote walioimba mwaka huu, basi naweza kusema mimi nilikuwa wa kwanza kurekodi. Lakini kwa bahati mbaya sikuweza kuitoa kwa wakati kwa sababu nilikuwa naumwa. Yaani muda wote ambao watu hawajaniona nilikuwa naumwa. Na sina muda mrefu toka nimetoka hospitali. Nimekaa hospitali muda kidogo. Kwa hiyo ndio maana imechelewa. Umeiona kama si jana nafikiri.
Umeniambia hapo kwamba ulikuwa unaumwa na sio kipindi kirefu ambacho umetoka hospitali. Kama ni tofauti na maisha ya wasanii wengine tunayoyaona, tungeshaona hospitali mtu yuko Instagram tayari na picha ya hospitali na nini, lakini imekuwa private, hatujasikia hizo taarifa kabisa awali. Pengine ni umeamua tu hivyo au wapi pengine taarifa ilikuwepo kwamba haukuwa vizuri kiafya?
Kiukweli sijampa taarifa mtu yoyote, na kuna matamasha mengi yamefanyika, mengine nipata mialiko sijatokea kwa sababu hiyo ya kuumwa. Kwa hiyo kifupi hakuna msanii wala kiongozi wa sanaa wala nani mwenye taarifa. Na katika kuumwa, yani nimeumwa sana, lakini kwa kipindi hiki yani ilikuwa ni kuchungulia kaburi naweza kusema. Yeah, nimeumwa vibaya sana na ndio maana sikuhitaji kumshirikisha mtu yoyote, kwanza kutokana na hali yangu jinsi ilivyokuwa, haikuwa nzuri sana. Na kingine tayari nilishawashirikisha Watanzania katika afya yangu nafikiri mwaka 2018. Watu wapo waliopenda kuona picha zangu kwenye mitandao nikiwa naumwa, na kuna wengi wao hawakupenda kuziona kwa sababu Watanzania wengi kwanza walinichangia. Kwa hiyo kitendo kile cha kunichangia, wanaona kama vile mimi ninawalipa kuwaonyesha, yani kwamba jamani hela yenu imefanya kazi. Kwa hiyo wengi walijitolea tu kwa moyo mmoja. Kwa hiyo wakasema haina haja ya kutuonesha picha, sisi tunajua kweli unaumwa na uko hospitali.
Sasa kwa hili lilikuwa la kwangu na familia yangu. Sio la Mtanzania yoyote, labda Mtanzania angehusika wakati nimekufa. Angehusika kuja kunizika, kunipa, kutoa pole kwa familia yangu. Lakini lilikuwa la familia, aina ya kifamilia zaidi, halikuhusisha mtu yoyote, sio watu, sio wafanyakazi wenzangu ambao ni wasanii wala sio Watanzania. Lilikuwa la kwangu mimi na familia yangu. Kwa hiyo kama lingetokea lolote watu wangesikia tu bwana alilazwa miezi miwili, miezi mitatu, katutoka, wangesikia tu hivyo yani, lakini ingekuwa hawakujua mimi nimeanza kuumwa lini. Yeah.
Pole sana.
Nishapoa kama hivi unaniona mzima, tunaongea leo, jambo la kumshukuru Mungu.
Ni mwema sana. 2020 ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Wewe umemwimbia Rais Magufuli, lakini wasanii ni wengi sana kwa mwaka huu ambao wameimba pia kuhusu Rais Magufuli. Tofauti na wasanii wengi kufanya hivyo au watu wanavyomzungumzia Rais Magufuli, Wastara kama Wastara, kile ambacho kilikupelekea kumwimbia Rais Magufuli, lakini kile ambacho unakiona ndani yake ni kipi?
Aisee. Maana yani ukimzungumzia Magufuli kwangu, yani as kama mfalme, kiongozi mkubwa sana kwangu, na naweza kusema kwa dunia na mfano mkubwa sana. Naweza kusema na paka naweza kumuita hadi nabii, watanisamee watu kwa kumuita hilo jina, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa akijali sana matatizo ya watu kuliko starehe. Yaani yeye amechukua nchi kwa ajili ya kusaidia Watanzania, sio kwa ajili ya kuwaangamiza Watanzania. Hicho kitu mimi najivunia kwake kiasi kwamba yani ukiniambia chochote siwezi kukuelewa kwa Magufuli. Siwezi kukuelewa kwa kweli.
Kabisa.
Ya, achana tu na kwamba yeye pia ameniunga mkono katika kuugua kwangu na amenichangia kiwango naweza kusema kikubwa sana cha pesa. Lakini ukiachana tu na shukrani hiyo, kazi yake anayoifanya ni zaidi hata ya huo mchango aliotoa kwangu. Kwa hiyo sina kitu cha kumlipa zaidi tu ya kumwambia asante, asante, kumuimbia, kumfanyia kitu kizuri, yani hata yeye mwenyewe akione aseme kwamba namuappreciate, namuheshimu, alafu mimi namchukulia yule ni baba na mke wake ni mama yangu kabisa kabisa, kwa sababu niliongea nao kwa simu na waliniambia wao ni wazazi wangu. Kwa hiyo mimi bado nasema wale ni wazazi wangu. Ukiachana tu na wazazi wangu, Magufuli ana sifa kubwa sana katika hii nchi yetu. Mtu asiyeona alichokifanya basi huyo hawezi kujiona hata yeye mwenyewe. Yeah.
Rais Magufuli kwa sasa hivi amekuwa akizungumziwa sana, lakini siasa pia imechukua nafasi kwa siku za hivi karibuni. Kwenye upande wa sanaa yenu ya uigizaji, tunaona Watanzania wamekuwa ni wengi sana pia kwa mwaka huu, lakini pia kupitia Instagram yako niliona uliposti picha, I think ilikuwa ni ya Rais Magufuli akiwa na Steve Nyerere, lakini sijaelewa chochote ambacho ulikiandika pale, uliposti tu vile wakiwa kama wamesmile hivi. Steve bana alikuwa kwenye kamati ya wajumbe, lakini wajumbe wakampiga chini. Pengine ile posti yako inaendana na kile ambacho kimemtokea Steve Nyerere.
Hapana. Steve Nyerere pia ni shujaa kwangu. Yaani ni mtu shujaa sana, kwa sababu unajua mtu ambaye anayekumbuka mwenzie ambaye yuko nyumbani tu anatangatanga hana hata shilingi 10, akakumbuka kukuchukua, bwana twende sehemu kuna tamasha, alafu akakupatia pesa kiasi fulani ukakizi mahitaji yako, huyo ni mtu ambaye amekujali sana. Japokuwa Steve anamuita mwizi, lakini hakuna hata mmoja anayeweza kufanya anachokifanya Steve. Hata mmoja hakuna katika wasanii wote tuliokuwepo Tanzania. Yaani yule ni mtu ambaye yeye amejitoa muhanga. Kwa hiyo hata kusema kwamba angepata hiyo Iringa anastahili, kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa kwenye matatizo ya watu, anajitoa kusaidia watu, lakini watu huwaga wanaona mabaya tu, mazuri hawayaoni. Kwa hiyo yule mimi ni mtu shujaa kwangu, ni mtu wa karibu sana. Na nikiwa nimebanwa na jambo, basi mtu wa kwanza kumkimbilia na kwa Steve. Na hata akitoa ushauri wake, basi mimi nauchukua na ninaufanyia kazi, kwa sababu mimi kama mimi ninamwamini sana. Kwa hiyo kuwaposti vile ni kama mashujaa wangu yani. Sikuposti kwa sababu ya chochote. Na hata hiyo kwenye mkutano wake ilikuwa niende, maskini ndio hivyo, nilikuwa hospitali. Kwa hiyo Steve ni shujaa kwangu na Magufuli ni shujaa namba 1 katika maisha yangu. Kwa hiyo siwezi kuposti kwa kitu chochote kibaya kwa hawa watu wawili.
Rais Magufuli ni shujaa, Steve Nyerere ni shujaa, lakini pia shujaa mwingine ambaye nimemwona wewe pia umeonyesha kwamba pia ni shujaa, ni mgombea pia kupitia Morogoro vijijini kupitia chama cha CCM, Babu Tale, Boss Tale. Niliona pia uliposti.
Ya, kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Morogoro bana. Kwa hiyo mimi na Babu Tale tumetoka mkoa mmoja. Ya. Na simjui Babu Tale sana sana, simjui. Siwezi kuelezea sifa yake yoyote. Lakini kwa kutizama juhudi zake ambazo toka ameanza kuzifanya, nafikiri mwaka 2004 huko namuona yuko busy na Tip Top, anahangaika kukuza watu vijana mpaka watu wengine wana maisha yao. Yaani ile tu ambayo nimeiona kwa macho, najua ni mtu mwenye bidii ambaye anaweza kusaidia vijana na hata wazee. Kwa hiyo kitendo yeye cha kugombea mimi kimenipa moyo, na hususani kushinda kwanza huko. Natamani ashinde huko na akashinde Dodoma pia, manake zoezi la kuendelea kupambanishwa bado lipo.
Jumbe bado anafanya kazi.
Kwa hiyo wajumbe pia waende kujitolea kumpa kura zao atakapofika Dodoma, kwa sababu ni mtu ambaye amejitoa muda mrefu sana. Maisha yake yote amejitoa kwa watu wa nje, nafikiri kuliko hata familia yake. Kwa hiyo anastahili kupata uongozi kokote kule kwa Tanzania hii, anastahili. Na hasa kilichonifanya ni mposti ni hiyo juhudi yake, na pia ni mwana Morogoro mwenzangu, kwa sababu hata mimi niligombea Morogoro 2015. Kwa hiyo ninavyomuona mtu pia anajitoa anagombea kwa mkoa wa Morogoro ambaye najua juhudi zake, nafurahi, kwa sababu ukiangalia hata wabunge waliokuwepo mimi siwaelewi. Mikoa yote ya Morogoro hakuna hata mbunge mmoja ninayemuelewa, kwa sababu juhudi sizioni, sioni kitu chochote kubadilika. Kwa hiyo anapokuja mtu kama huyo, unaona labda kutakuwa kuna mabadiliko fulani. Kwa hiyo sikuwa na budi ya kumpongeza.
Kumwombea pia.
Ya, kumwombea pia, kwa sababu yuko kwenye mazingira magumu, anayafanya yote haya lakini nafsi yake haina furaha. Kuna mtu ameondoka katika maisha yake ambaye ni muhimu sana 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 sana. Kwa hiyo anafanya kwa sababu tayari alikuwa na nia kufanya. Lakini kama ingelikuwa yeye ni mwanamke, basi mwanamke pengine angeshindwa kuyafanya yote hayo. Lakini kwa sababu wanaume wameumbwa kidogo watu wenye roho ngumu, watu wenye kusimamia misimamo yao, ndio maana tumemuona ameweza kwenda kupambana. Lakini nalaumu sana watu ambao wanasema ametoa kafara mke wake. Na walaumu sana kwa sababu yule ni binadamu kama binadamu mwingine, ana uwezo wa kufanya chochote kama anachoweza kufanya mwingine. Na tukio la kufariki mtu linaweza likatokea saa yoyote wakati wote, kwa sababu anaipanga ni Mungu, sio binadamu. Kwa hiyo unapomchukulia mtu amemtoa mke wake kafara wakati wewe ukuona, ni kama vile kumdhalilisha na kumuumiza, alafu ujiangalie wewe kwamba je, mimi ningekuwa ndo hivi, ndo huyu naambiwa hivi, ningekuwaje? Kwa hiyo watu wengi wanalaumu bila kuvaa viatu vya wahusika. Kwa hiyo wanakosea sana. Kama hawanaga kazi wege wajifungie ndani, wacheze mziki, wakatike viuno, kama ni wanawake wakae wapikie wake zao, waume zao, waandalie waume zao mazingira yani, kuliko kwenda kukia kwa mitandao kuongea vitu ambavyo havipo. Yeah.
Stori hizo za mitandao ya kijamii zimekuwa ni nyingi na zimekuwa tofauti sana. Sister, umeniambia wewe ulikuwa kidogo hali yako ya kiafya haikuwa nzuri, lakini kule kwa wana Instagram pia kelele zao zilikuwepo. Oh, hatuwaoni Wastara Zedi walikuja tu kutuchanganya, wako wapi? Lakini umeniambia ulikuwa unaumwa. Stori zimekuwa ni nyingi pia kuhusu wewe na Zedi. Watu wanaona kama ulikuwa ni mchezo tu fulani hivi, alafu kama umepotea. Hiki kitu pia kipoje, kina uhalisia gani?
Zedi wangu yupo. Na nafikiri hata naye hakuwa vizuri kutokana na hali niliyokuwa nayo. Na hicho ndo naweza kusema kilichotufanya sisi tuwe kimya, yani tusionekane. Huwezi ukawa mtu una posti shangwe wakati mke wako yuko kitandani, yuko hoi. Kwa hiyo sisi tupo kama kawaida na hatumchanganyi mtu, hatufanyi mchezo, na bado watatuona. Madhali tu nimeamka, basi wasubiri tu, wanaoyataka watayapata.
Tayafasa.
Watayapata kwa sababu nimeamka. Maana nililala, nilipotea. Lakini kwa sababu nimeamka, nimerudi tena, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Niko hai na naweza kufanya chochote. Ukinipeleka kwenye kampeni nitakimbia, nitafanya vizuri, nitasapoti vizuri. Yani kwa kumsapoti Magufuli niko tayari, niko vizuri. Na vitu vingine vote niko vizuri kuvifanya. Kwa hiyo wakae tayari kutusubiri Mr. and Mrs.
Ipo kabisa kihalali au Mr and Mrs bado tu inaelea?
Kihalali, kihalali, hamna njonjo hapa, hamna mbwembwe. Kwa dini yangu na jamii yangu au kabila langu, siwezi kuishi na mwanaume kama hajanioa. Kwa hiyo hii inakuwaga mwanamume kwake, mwanamke kwake. Lakini sisi tunaishi pamoja kwa sababu ni mke na mume.
Watanzania wajue kabisa kwamba BAKWATA washalipitisha.
Tutawaonesha vyeti ili wa mdomo ufunge, yani waongee kwa wivu tu na makelele, kwa sababu kuongea watu hawaachi, huwezi kujua wako wangapi wanachukia hicho kitu.
Tulize.
Lakini wasizungumzie kuhusu undani kwamba hawa wanazini au wameoana. Mimi nathibitisha kwamba ndoa imepitishwa na tutawaonesha vyeti, wala wasikonde. Yeah.
Kuna wale wanaosema bwana Zedi mtoto wa watu, mtoto mdogo, sijui nini, unampoteza mtoto wa watu. Ni comment ni nyingi sana pia za aina hiyo Wastara. Unawaambiaje pia?
Zedi mimi kanizidi mwaka mmoja na miezi kama 6 hivi. Kanizidi. Huyo.
Zedi njoo bana tukusalimie bro. Njoo bana. Bwana tumeumbuka.
Mmeumbuka eh?
Walikuwa wanapiga piga story kwamba tuone ni kweli ya hizi story au si kweli, yameisha au yapo, kumbe yapo.
Kumbe hapo eh? Yanaendelea, wala wasikonde.
Yanaendelea, nadhani watakuwa wamemuona Zedi.
Wamemuona.
Ya, wale sasa ambao wanaendelea wapo na hizo story, bwana Zedi mtoto wa watu, sijui Wastara wewe umri wako ungemwacha mtoto wa watu akaendelea na maisha yake. Ni nyingi sana hizo comment.
Ni kwa sababu pengine labda mwili langu ili watoto wangu wakubwa, lakini nawaambia tu kwamba Zedi amenizidi mwaka mmoja na miezi 6. Yaani yeye amenizidi mimi. Kwa hiyo hayo mambo ya kuniambia mzee, basi mimi niko na mzee mwenzangu. Wala Zedi mwembamba tukamwili kale. Wewe hujaona wazee wako kama Zedi wana mwili kama, hujawahi kuona wazee wembamba na miaka 90.
Wapo.
Kwa hiyo wasimshangae, huo ni mwili wake, lakini kanizidi. Kwa hiyo kama mimi ni mzee, basi niko na mzee mwenzangu. Kwa hiyo yani wajumlishe tu, yani wasinieke ya mzee wamechukua mtoto wa watu mkubwa mzima huyu. Kaanza kumuoa binti kiziwi lini? Miaka huko imepita karibu 10. Sasa leo unakuja kumwambia mzee huyu, unakuja kusema katoto aka. Katoto kweli? Ni kwa sababu Watanzania wengi wanaibuka, yani mtu anachangia mada ajui, umenielewa? Lakini laiti kama angemjua Zedi alikotokea huko miaka na miaka, basi asingeweza kumuita mtoto. Na toka alikotokea yuko vile vile, hajanenepa, hajazidi kilo, yani yuko vile vile, yani kama sasa hivi ndo kidogo mwili unakuja, yani anabadilika kutoka kule alikokuwa. Lakini siku zote yuko hivyo hivyo. Lakini miaka inaenda, ujue miaka isimami, ina maana na yeye anazidi kuwa na miaka mpaka imefikia tu kwamba amenizidi mwaka mmoja na nusu, waelewe hivyo. Kwa hiyo wasijipendekeze pendekeze kuniita mimi kibibi. Kwa hiyo mimi kibibi niko na kibabu, hamna shida. Kwa hiyo mimi najiona niko sawa, niko na mtu ambaye size yangu. Huo mwili tu na huo kwangu ni mwili tu. Kwa hiyo usiwababaishe wakatengeneza mazingira mengine. Lakini hayo ni ya kwao, huwezi kuzuia wasiseme, huwezi kuwatia plasta mdomoni. Kwa hiyo wataongea mpaka wanavyotaka, lakini mwisho wa siku sisi maisha yetu yanaendelea, yani tuko burudani kabisa, fresh kabisa.
Fresh kabisa. Sister Wastara, wewe ni mmoja kati ya msanii wa kiwanda cha Bongo Movie ambaye ni kipenzi cha watu wengi sana. Sasa hivi tunaona kama soko lipo sana kwenye series. Watu wanatamani sana kumuona pia Wastara na zile fujo za kwenye series na nini. Labda mikakati na plani zipoje kuhakikisha kwamba pia unakuwa na mashabiki zako kule?
Mikakati ipo, siwezi kusimama kwa sababu kwanza sanaa ni kitu, ni starehe yangu naweza kusema. Kwa hiyo kila mtu ana starehe yake. Kwa hiyo mimi starehe yangu iko kwenye movie series, maisha yangu yote toka udogoni mpaka saizi. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi siwezi kukiacha na siwezi kufanya vibaya hata siku moja. Kuna series zipo ambazo baadhi nimefanya na zingine zinaendelea, na mimi mwenyewe binafsi kwenye kampuni yangu tayari kuna series ambazo tumeiandaa.
Na ilisimama pia kwa sababu ya kuumwa. Kwa hiyo sasa hivi inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tunaiendeleza. Kwa hiyo nipo nakuja na wataniona, wala wasihofu, wanisubiri.
Wasubiri tu.
Wanisubiri nakuja.
Sawa, kuna yule shabiki ambaye anamuona sana Wastara Instagram, lakini sasa kule YouTube labda zile nyimbo tulizosema kama 8 zipo kule, labda kazi nyingine zipo YouTube yako, watu wanaweza wakaifahamu kwa haraka.
Kuna YouTube iko Wastara Foundation, kuna Wajue TV, I mean, yeah, Wajue TV Wastara Foundation, na kuna Wajue pia TV pia ina program zangu nyingi. Kwa hiyo wanaweza kuingia Wastara Foundation wakaona vitu vyangu, wakaona video zangu na vitu vingine vingine ambavyo vinanihusu, vitu vinavyohusu foundation yangu, yani wale watu ambao nawatembelea wenye matatizo, watu wenye ulemavu, wazee, watu ambao wanapigwa na waume zao, watu ambao wanakosa hata shilingi 10 ya kula. Ya, ni kazi ambayo mimi pia naifanya, yani naipenda. Kama ninavyopenda sanaa ndivyo unavyopenda kudili na jamii, hususan watu ambao wako kwenye hali ngumu au watu wenye uhitaji. Ya, kwa hiyo watu wakiingia YouTube waka search Wastara Foundation wataona vitu vingi sana. Naamini wale watu wazima watavutiwa na baadhi ya vitu, na pia nyimbo zote ambazo wewe unazijua au usizozijua, basi ukifungua utanikuta. Kwa hiyo itawarahisishia wengi kujua kama Wastara waimbaji ameanza lini. Yeah. Kweli watu wanajiuliza ambao hawajui, kwa sababu unajua kila siku kwanza kwenye mitandao wanakuja watu wapya. Kila siku wanakuja watu wapya. Kwa hiyo mtu mpya akija sema huyu naye kajitokea wapi, kuimba kwenye hajui, umeelewa? Kwa sababu hanijui. Kwa hiyo nimeanza kuimba muda mrefu sana toka na produce movie yangu ya kwanza ambayo inaitwa Mboni Yangu. Na hii movie niliproduce 2008. Sasa 2008 jumlisha mpaka sasa hivi 2020, utapata miaka mingapi, umeelewa eh?
Mimi naambia
Kwa hiyo toka 2008 na nimeanza kuimba katika hiyo movie. Baada ya hapo nikawa naendelea na movie nyingine nikawa naimba. Baada hapo nikaanza sasa kuimba nyimbo za kijamii. Kwa hiyo zipo nyingi, na kiukweli kabisa katika mambo ya sanaa, kitu nilichokuwa nakipenda kukianza wakati niko mtu mzima sasa ni kuimba kuliko kuigiza.
kuigiza
Lakini bahati mbaya nilikuwa muoga wa kuimba. Yaani nikifika labda darasani kwa sehemu ya muziki, tukianza kuambua ile kuimba kutoa sauti, mimi ndo wa kwanza kukimbia na rudi zangu nyumbani. Na nafikiri ile aibu ilikuwa imezidi sana. Kwa hiyo nikashindwa, nikatafuta mwalimu binafsi ambaye alikuwa ni msanii pia, solo sing. Yeye sasa na yeye akasema sasa mimi na wewe tutapigana makofi kwa sababu wewe ni muoga kutoa sauti. Lakini hivyo hivyo alikuwa anaangalia, anasema una tonation nzuri, sauti nzuri, lakini tatizo huwezi kuitoa sauti yako. Unaibana. Hivyo anifundisha fundisha basi. Kwa hiyo baada ya hapo nikaona huku bwana kuna nishinda huku.
magumu
Kwa hiyo nikaingia. Wakati nafanya hiyo nani mazoezi ya muziki, tayari nilikuwa nimesha rekodi movie na marehemu Mzee Majuto. Umeelewa? Lakini bado sikuitulia hata maanani, yani kama kuna kitu nimekifanya. Kwa hiyo nikaanza mazoezi ya muziki kama hivyo, baadaye nikaacha bila kuwa sijarekodi chochote. Alivyokuja sasa marehemu Sajuki ndo akaniambia utarekodi vyovyote itakavyokuwa.
lazima.
Nakumbuka siku ya kurekodi nilikimbia, nikakimbilia Coco Beach wakati kwa tukarekodi Mwembe Chai. Akanifuata paka huko akaniambia tukaenda studio huku tumenuniana. Wewe kanuna mimi nimenuna. Lakini mwisho wa siku tukarekodi, ndo nikaanzia hapo muziki basi. Yeah.
Sawa, siku chache sana sister, cha mwisho pengine kuna yule Mtanzania ambaye ni muungwana, lakini pia inawezekana ameshakutana na hiyo Wastara Foundation, lakini anaweza akasikia hapa pia jinsi labda anatamani kukuunga chochote, anatamani kushiriki lolote kwenye Wastara Foundation, njia gani anaweza akaifanya rahisi?
Aha, kuna email ya Wastara Foundation, mtu anaweza akatuma hiyo barua pepe, tukaweza kuongea huko. Pia kuna Insta ya ambayo ya Wastara Wastara 84, anaweza akatumia hiyo na tukaweza kuongea. Na vile vile kuna namba zangu zipo Instagram, wanaweza kutumia namba zangu ili tukamwelekeza jinsi gani ya kuweza kuchangia chochote au kutoa ushauri wowote. Kwa njia hizo akitumia anaweza kunipata. Yeah.
Mahitaji wa haraka haraka kwa wale wenye mahitaji, labda vitu ambavyo vinahitajika kwa sasa hivi zaidi ni nini?
Kwanza kuna watoto ambao ni wanafunzi wadogo wengi wapo wana uhitaji wa mabegi, wana uhitaji wa uniform, kwa sababu wengine wakati shule zimefunguliwa walikuwa wanatumia tu uniform za zamani, na wana uhitaji wa vitanda, hawana vitanda, magodoro, watoto wengine ndio hivyo wanakojoa wadogo, magodoro yameoza. Kwa hiyo mtu kama yuko hapa naweza nikampeleka kituo ambacho naweza kusema mimi kama mimi wameniweka kama mlezi, kituo cha watoto yatima, naweza nikawapeleka, na viko viwili, kimoja kiko Morogoro huko mkoani alikoenda Babu Tale, na kimoja kiko hapa hapa Dar es Salaam kiko Vingunguti. Kwa hiyo anaweza kuona vipi anaweza kusaidia, na vile vile akitaka kuchangia kwenye foundation inawezekana akachangia Wastara Foundation kwenye mfuko, ili unapoenda kufanya vipindi au kuwatembelea watu, unaweza kukuta watu wana shida, na kila mtu ambaye namtembelea lazima nimkute ana shida. Kwa hiyo huwa nabeba fungu kiasi, natembea nalo, naenda kuangalia mtu shida zake, kama ni vyakula unanunulia, kama labda anahitaji ujenzi, kama anahitaji hivyo bwana sina godoro la kulalia au mgonjwa. Kwa hiyo inakuwa kile kipato kinasaidia kwa sababu ya watu wale ambao nawatembelea. Yeah.
Sawa sister, nakushukuru sana kwa time yako, nikuache ukapumzike.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana. Karibu tena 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 na tena.
Asante sana. Yes, bwana, nadhani utakuwa umeenjoy sana kufahamu kile ambacho tumezungumza na dada yetu wa kuitwa Wastara, lakini yale mengi ambayo tumezungumza nadhani la msingi sana ni project ambayo inahusu Wastara Foundation, ambayo amekuambia kwamba kuna watoto ambao wana uhitaji wa madaftari, mabegi, lakini pia vitanda. Kwa hiyo kama Mtanzania ambaye kuna chochote kile ambacho umejaliwa na Mwenyezi Mungu, pia unaweza ukashiriki naye kwenye kufikisha misaada hii kwa jamii. Wastara 84 ndio Instagram yako, eh? Wastara 84, lakini pia umetuambia Wastara Foundation YouTube ndio njia ambayo unaweza ukapata mawasiliano yake, ukawasiliana naye kwa chochote kile, na pia ukashiriki kwenye mchango wote ambao utataka kuutoa. Nakushukuru dada.
Asante sana. Vipi naweza kuwapa watu namba?
Ya, namba ya simu itakuwa rahisi kuliko mtu akatafuta hiyo Instagram.
Maana mtu mwingine anaona nikiingia Insta nitachelewa. Sawa, naweza kutumia namba ya simu ya Vodacom 0768 666 113, na narudia tena 0768 666 113, na Tigo ipo 0713 666 113, 0713 666 113. Unaweza kutumia namba hizo ukanipata mwenyewe direct, tukaongea, nitakukaribisha nyumbani, nitakukaribisha sehemu ambapo watu wenye uhitaji ukajionea mwenyewe. Manake mtu mwingine anaweza akasema labda foundation za upigaji tu, kwa sababu zipo hizo za namna hiyo. Kwa hiyo yoyote anayetaka kutoa msaada kwa ajili ya foundation, karibu.
Shukuru.
Asante sana. Watanzania mnaweza mka subscribe kupitia chaneli hii ya Jicho la Uswazi na mkajionea vitu tofauti, habari mbalimbali za watu maarufu na vitu vingine vingi. Subscribe Jicho la Uswazi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.